Bwana, fahamu yafuatayo pia kuhusiana na Didier Gomes da Rosa kuhusiana na taarifa ambayo imetolewa na FIFA kwamba sasa hivi bwana atakuwa anakaa benchi katika michezo ya msimu unaokuja ya ligi ya mabingwa barani Afrika kutokana na kwamba hana vigezo vya kufundisha, lakini pia kutoa maelekezo kwa timu hiyo pia kuhusiana na nafasi ambayo anayo sasa hivi pia Didier Gomes da Rosa. Lakini kama ambavyo umesikiliza, wengi wametoa maoni yao. Haji Manara pia amezungumza kwamba timu ilikuwa inaendeshwa kujanja ujanja tu na mwalimu pia hakuwa na vigezo. Kwa hivyo management ya klabu ya soka ya Simba inazungumzwa kwamba haikufanya chaguo sahihi sana kwa Didier Gomes da Rosa kwa sababu anakwenda kukaa kwenye benchi akiangalia pia vijana. Lakini kwenye ukurasa mbalimbali za mitandao mbalimbali ya kijamii Instagram pamoja na Facebook, namzungumzia Ezekiel Kamwaga amezungumza machache kuhusiana na hicho ambacho kimetokea kutoka kwa FIFA kuhusiana na kocha wao Didier Gomes da Rosa kwamba huenda akakaa benchi katika mechi mbalimbali ambazo timu hiyo itakuwa ikishiriki kabisa katika michuano hiyo ya CAF Champions League bwana, ligi ya mabingwa barani Afrika CAF. Mambo yako vipi bwana? Basi sikiliza kile ambacho amekiandika Kamwaga uweze kuelewa pia wewe ambaye unafuatilia HTM News ufahamu mbivu na mbichi itakuwaje kwa msimu unaokuja. Mengi yamezungumzwa sana kuhusiana na elimu yake na mzungumzia pia huyu ambaye anaitwa kocha wa timu kubwa kabisa, namzungumzia Didier Gomes da Rosa. Sawa bwana, tueleze tuone kile ambacho kimeandikwa kabisa na watu mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Kocha wa klabu ya soka Simba Didier Gomes da Rosa amekatwa na CAF kukaa kwenye benchi la ufundi kwenye michuano ya CAF. Taarifa inasema makocha ambao hawana leseni ya UEFA au A, yani PRO sawa na leseni ya A CAF hawataruhusiwa kukaa kwenye benchi la ufundi kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika na kombe la shirikisho CAF. Kocha Didier Gomes da Rosa ana leseni ya UEFA diploma A. Wao wanataka leseni ya juu zaidi ya UEFA. Hila anasema kwamba PRO. Moja kati ya makocha walioorodheshwa na shirikisho la soka kutotakiwa kukaa kwenye benchi la ufundi ni pamoja na Didier Gomes wa Simba, anatakiwa kukaa jukwani. Umeelewa vizuri kila ambacho kimeandikwa kuhusiana na hicho, sawa. Lakini baada ya hiyo taarifa kuja, basi Kamwaga naye akaja na taarifa mpya kuhusiana na kocha huyo. Umeelewa vizuri kwamba kitu gani ambacho kinazungumzwa kuhusiana na kocha huyo, amesemaje Kamwaga? Tufahamu machache kutoka kwake kuhusiana na taarifa hiyo kabisa ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kamwaga amesema hivi kwamba itakuwaje bwana kwa upande wake. Kamwaga anawaambia nini wana Simba mara baada ya hiyo taarifa? Lakini zaidi sana pia amewataka wana Simba wasiwe na pressure kwamba hilo jambo wanalishughulikia kabisa. Elewa vizuri kwamba sasa hivi wafikiria kuhusiana na Simba Day ndo maisha atakavyokuwa na isiwe kinyume na hapo. Umeelewa vizuri eh? Yes.